KTN News.
Na hatimaye jamii ya Agikuyu katika eneo la Nyahururu, kaunti ya Laikipia, wamefanya sherehe maalum ya matambiko kabla ya kuukata mti wa mugumo ambao uliangukia nyumba moja mjini Nyahururu. Anavyoarifu mwanahabari Innocent Ogaro, mti huu huzingatiwa kama mti wenye utakatifu na hivyo haupaswi kukatwa bila kufanyiwa tambiko maalum ili kuondoa kisirani.
Arakuire na thayũ muone ũrĩa andĩkĩtwo magathĩti.
Hafla hiyo iliyoendeshwa na wazee wa Kiama Kia Ma ilihusisha sala za kitamaduni na kuchinjwa kwa kondoo na kuteketeza nyama kwa ajili ya miungu kabla ya kukata mti huo ambao uliharibu sehemu ya paa la nyumba moja katika mji wa Nyahururu, Laikipia. Mudhamaki Dominic Ngera, ambaye anaruhusiwa rasmi kuongoza matambiko hayo, amesema kuwa hafla hiyo haifanywi tu na mtu yeyote, bali wazee wa jamii wanaojulikana ambao wana umri wa miaka 80 na zaidi.
Wazee, nami nikiwa Muthamaki Ng'era nikawa nimeitwa hapa asubuhi ya leo tuje tuone ni janga gani lili limekuja kukawa mugumo umeanguka. Kwa maana mugumo ni upande wa wetu wa utamaduni unaonyesha baraka kutokana na Mungu, kwa maana ni mti wa baraka. Tukawaka tukatazama, tukaangalia na tukaona huu mugumo ni kuzeeka, umezeeka kwa maana ni wa miaka mingi sana.
Maina wa Mwangi, ambaye ni mwenyekiti wa Kiama Kia Ma tawi la Laikipia, anasema kuwa mti huu ni mtakatifu kwa jumuiya na utamaduni wake umeendeshwa kwa miongo sasa.
Huu mugumo ukawekwe mahali pazuri pale utalala. Kama vile mtu akimaliza miaka yake dunia hii, tunampeleka kaburi tukamweka huko akalala salama. Nao huo mugumo utapelekwa mahali utawekwa ukae huko salama, na hakuna mtu anaweza kutumia kuni zake, kwa maana ni laana, kwa maana huu ni mti umekwisha teuliwa na Mungu na huwezi kutumiwa kuni zake au mbao.
Wazee waliohudhuria sherehe hizo wanasema mara nyingi wanatatizwa na serikali katika kufanya matambiko haya, huku wakitoa wito wao kwa serikali kuwapa nafasi ya kutimiza haki kwa utamaduni wao.
As you know, there are some issues that cannot be pronounced, but they are done by the elders who are selected, not anybody. Somebody who has gone all the stages of being an elder. We call it Kiama Kia Ma. And this is a Kiama Kia Ma.
Innocent Ogaro, KTN News.
Mtazamaji, taarifa hiyo basi inatukamilishia taarifa za KTN leo jioni hii. Asante sana kwa kuwa nasi.